Idris, mambo vipi kwanza?
Niambie bro.
Safi, kwanza unazungumzaje uzinduzi wa album ya Jux siku ya leo?
It's nice kusema ukweli, ni bonge la entrepreneur, yani mjasiriamali mzuri sana kwa kitu alichokifanya, na sijaamini kwamba nilikuwa juzi anawezaje kubind kitu kama fashion pamoja na mziki anaofanya moja kwa moja zikiwa vinafanyika kwa wakati ule ule, kwa sababu muda ambao ulikuwa umepangwa kufanya hii show ulikuwa ni muda mfupi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya creativity kubwa sana ambayo ameweza kutumia kufanya vitu kama hivi, na product zake amefanya kitu ambacho ameanza siku nyingi sana African Boy, lakini kitu ambacho kimeweza kumweka kwa muda mrefu sana ni consistency, yani kufanya kwa kuendelea vile vile, kufanya kila siku na bila kuacha. Ni kitu ambacho wengi sana tunashindwa. Kuna wengi sana ambao wameanzishwa, kuna kama dogo mmoja aitwa Idris Sultan anaanzisha viatu, mara sasa hivi viatu vyenu viko wapi? Yani kuna vitu vingi sana wanakuwa wanafanya fanya wasanii na hatuelewi vinaishia wapi. Yani vinaishia tu juu kwa juu. Mtu anaanzisha show sijui sio habari, mara hatuioni iko wapi. Yani kuna consistency inakuwa kidogo ngumu, lakini ameweza kufanya vizuri sana African Boy, na namuombea Mwenyezi Mungu aweze kwenda mbali naye.
Idris alifeli wapi?
Idris, sijui, unajua vijana mambo mengi, wanawake nini, yani mahela hela hiyo, unakuta mtu anapata hela, unaenda mara unahonga, unahonga tena unakuta bado mwanamke sio wa kwako, ni mwanamke wa mtu mwingine, kumbe umeenda kulelea watoto wengine, yani stress.
Sawa, ulipost mwenyewe kwenye account yako Instagram kwamba ulipata mchongo kwenda kushiriki kwenye movie ya Coming to America, lakini kwa bahati mbaya hukufanikiwa. Nini kilitokea?
Nilishindwa kuingia.
Ulifeli kwenye audition, ilitokea nini?
Mara nyingi huwezi kuambia umefeli wapi. Mnaweza kawa tu hajapenda pua yako, hawezi kuambia hajapenda, anaweza kawa mimi sijapenda tu anavyovuta pumzi, yani ni vitu fulani. Kwa hiyo ni kwa mimi siwezi kujua, but the good thing ni kwamba nimefika top 10, nikafika mpaka top 6 ya greatest actors wa Afrika, mpaka kuweza kuwa shortlisted kwenye movie kama hiyo. Kwa hiyo it's a good thing.
Umekuwa unapenda sana kutania watu wengi na waga waangalie sometimes hata mastaa. Kuna siku uliposti masiara, uliweka umri wa Zari sijui na nani mwingine. Nataka kuelewa ulikuwa unalenga nini?
Umri. Yeah.
Kwa nini kwamba uamini umri anaotaja Zari na unaozungumzwa?
Hamna, unajua ni da. Ndugu yangu siku hizi kuna mambo mengi ujue yani. Yaani kama wewe ukimwangalia hivi yani wewe mfano ukimwangalia ni wale waeka tu, unaona yani mkubwa yani mdogo.
Sawa, la mwisho Idris. Tumempata na msiba kwanza, pole kwa msiba, na wewe ukiwa ni miongoni mwa watu wa karibu ama mlikuwa mnafahamiana na Martha. Uliposti vile vile kwenye akaunti yako ukaelezea, lakini kile ambacho pengine mahusiano yenu wewe na Martha, na ukaongea kwamba pengine ulitaka kumsupport na ulitaka kumchukua kwenda kwenye tour yako mlivyosafiri kwenda mkoani, lakini kuna mambo aliingilia na ukashindwa kumchukua. Na nimeamka asubuhi na kukuta umefuta tena ile.
Yeah, nilisema ni temporary post. Sikusema kwamba itakaa muda mrefu, ndio maana nikaweka usiku sana. Ni basi unajua kuna saa tu inabidi utoe ya moyoni, lakini inabidi uyatoe sehemu fulani. So uongee tu, labda umpigie mtu simu au ni mimi niliamua niyatoe moyoni mtandaoni na sio mambo mabaya, na nikayatoa nikasema ni temporary post, nikaitoa.
Bwana, big time, asante kwa time yako.
Shukrani sana.